Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu katika jina la Bwana. Na napenda kuchukua nafasi hii tena kukukaribisha kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Huu ni mwezi wetu wa tatu, mtu wa Mungu, na mwezi huu ni mwezi wa kuruhusu malaika wa Mungu watuhudumie kwenye kila eneo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mwezi huu tutaenda kuwaona sana malaika wa Mungu wakituhudumia kwenye kila eneo la maisha yetu. Mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa kuombea malango yetu kuwa wazi na kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tulipata nafasi nzuri sana ya kuomba, tulipata nafasi nzuri sana ya kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mara yako ya kwanza hukupata nafasi ya kuomba maombi ya mwezi wa pili, basi tembelea YouTube kwenye channel page yetu ambayo inaitwa Minister Meleby, utaweza kukuta maombi yote kule. Ndugu msikilizaji, sasa kabla hatujaweza kuendelea mbele siku ya leo, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante. Asante kwa habari ya mwezi huu wa tatu. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Ndani ya kipindi hiki Baba, tunakukaribisha wewe. Roho Mtakatifu, ninaomba ukanitumie mimi, ukanitumie kama chombo, bali wewe ukaseme badala yangu. Sema na watoto wako, tufundishe habari za ufalme wako, tufundishe kwa habari za malaika zako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo mtu wa Mungu, tunaenda kuzungumza au tunaenda kujifunza namna ya kuruhusu malaika wa Bwana watuhudumie kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema malaika au tunapozungumzia malaika, hawa ni viumbe walio hodari na viumbe wenye nguvu na uwezo mkubwa sana, mtu wa Mungu, kuliko mwanadamu. Na malaika hawa mara zote wanafanya kazi pamoja na Mungu. Na Mungu huwa anawatuma malaika kutoka mbinguni na kuja duniani kuja kumwakilisha yeye. Kwa hiyo unapowaona malaika wa Mungu mahali popote, wamekuja kusimama kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika siku zote wanapokuja kwako, wanakuwa wako kwenye utukufu wa Mungu, wanakuwa wako kwenye uweza wa Mungu, wanamwakilisha Mungu sawa sawa na Mungu alivyoagiza, sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu tutaenda kuwaona malaika wa Mungu wakija kwenye maisha yetu wakiwa na utukufu wa Mungu, wakiwa hodari na nguvu kuliko nguvu za wanadamu wote, kuliko nguvu ya vitu vinavyokusumbua, kuliko vile vitu vikubwa vinavyokutisha. Kwa sababu pia mtu wa Mungu, malaika wa Mungu wanatisha kwa sababu wamebeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mwezi huu tutasimamia maandiko makubwa mawili. Andiko la kwanza linatoka kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka wa 12. Naomba nisomee.
Zaburi 91 mstari wa 11 mpaka wa 12. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona anayewaagiza malaika zake ni Mungu. Kwa hiyo hawa malaika ambao tunaenda kuwaongelea ndani ya mwezi wetu huu wa tatu ni malaika wa Mungu. Na ni Mungu ndio anakuagizia wewe waje, na wanakuja ili kukulinda katika njia zako zote, njia zako za uchumi zote, malaika watakuja kukulinda, njia zako za afya, njia zako za mahusiano, njia zako za shule, kwenye kila njia unayopitia malaika wa Mungu watakuja kukulinda. Na neno la Mungu linaendelea linasema hivi, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo Mungu atawaagiza hawa malaika waje kwenye malango yako, waje kwenye maisha yako, watakuchukua mikononi mwao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jiandae kuwa salama, lakini pia hautajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo mitego yoyote ambayo mtu wa Mungu umetegewa na nguvu za giza au umetegewa na watu wabaya, wewe pasipo kujua, ili wakunase, Wakupate wakuangushe, malaika wa Mungu watakuchukua mikononi mwao na watakubeba, mguu wako hautajikwaa katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba nisomee Zaburi 34 mstari wa 7.
Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine mtu wa Mungu unatakiwa kukitegemea sana na kukiona sana kwenye maisha yako kuanzia mwezi huu wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu, tutaomba ili malaika zake wafanye kituo kwenye maisha yetu, ili malaika zake waweke makazi kwenye familia zetu, wakituzungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu mtu wa Mungu tutatafuta, tutajifunza, tujue ni kitu gani tunapaswa kufanya au tunapaswa kujua ili tuweze kuwaona malaika wa Mungu wanatuzungukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anayekuzungukia ni mtu anayekuangalia wakati wote. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu, ndani ya saa hii ya maombi, tutaenda kuhakikisha ili neno la Zaburi 34 mstari wa 7 linatimia katika maisha yetu.
Amen.
Linatimia kwenye familia zetu. Tuwaone hao malaika wa Mungu wakija, wakituzungukia, wakituokoa, wakitusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninaomba tukaangalie vigezo vinavyofanya malaika wa Bwana waweze kukuhudumia, au sifa zinazopelekea hawa malaika wa Mungu waje wakuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimekwambia malaika wa Mungu, mtu wa Mungu, hawa ni viumbe. Hawa viumbe wanafanya kazi pamoja na Mungu, na hawa viumbe hawafanyi kitu chochote kama Mungu hajawaagiza. Kwa hiyo hivi vigezo tunavyoviangalia vinamvutia Mungu au vitaenda kumvutia Mungu, vifanye Mungu akuangalie wewe hadi awaruhusu malaika zake waje kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, kwa sababu malaika wa Mungu wanamwakilisha Mungu, malaika wa Mungu wanayafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kigezo cha kwanza ambacho kama tutakifanya sawasawa, kama tutakitenda sawasawa, tutaweza kuwaona hawa malaika wa Mungu wanatuangalia, hawa malaika wa Mungu wanafanya vituo na makazi kwenye maisha yetu. Kigezo cha kwanza ni kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoangalia kigezo cha kumcha Bwana, kinakuwa ni kivutio kikubwa kwanza, namba moja, cha kufanya Mungu akuangalie na Mungu aweze kuruhusu malaika zake waje kwenye maisha yake na kukuokoa.
Amen.
Naomba nisomee dada Krista Zaburi ya 34 mstari wa 7b.
Zaburi 34 mstari wa 7b, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaelezea vizuri kabisa hawa malaika anawazungukia wamchao.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote atakayemcha Bwana, yeyote atakayefanya sawasawa na Zaburi 34 mstari wa 7b, ataweza kuwaona malaika wa Mungu kwenye maisha yake. Ataweza kuwaruhusu malaika wa Mungu kwenye maisha yake. Mtu wa Mungu, tunaposema kumcha Bwana maana yake ni nini? Kumcha Bwana maana yake ni kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vitu vyote vinavyomvutia Mungu ndio kumcha Bwana. Kama vitu gani? Cha kwanza ikiwemo kuwa mwadilifu mbele za Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiwa mwadilifu mbele za Bwana, wewe unakuwa unamcha Mungu. Lakini kitu kingine ni kumpenda Mungu. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Mpende Mungu kwa akili zako zote. Mpende Mungu kwa nia yako njema ndani ya moyo wako. Huku kutakuwa kumcha Bwana.
Amen.
Lakini pia kumcha Bwana ni kumtii Bwana, kumwogopa Mungu, kuchukia uovu, kumtumikia yeye, kufanya mapenzi yake, kumwabudu, Kumfanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utakapofanya vitu namna hii, utaona malaika wa Mungu wanakuzungukia.
Amen.
Na hili ni neno la Bwana, kwa sababu amesema akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Amen.
Kwa hiyo definition ya kumcha Bwana ni hii. Mtu wa Mungu, mpende Mungu moyoni mwako. Sikiliza maonyo ya Mungu.
Amen.
Kataa uovu. Kaa ndani ya mapenzi yake. Ukifanya vitu hivi ndani ya mwezi huu wa tatu, utaweza kuwaruhusu na utaweza kuwaona hawa malaika wa Mungu wakija, watakuokoa mguu wako usijikwae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watakuokoa usianguke njiani. Watakulinda na hasara zote za kipepo walizozikusudia watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya yote, mkononi mwao malaika watakuchukua.
Amen.
Hebu tafakari na mimi, mtu wa Mungu, mkononi mwa malaika ukiwa umechukuliwa wewe, utakuwa na raha kiasi gani? Utakuwa na furaha kiasi gani? Utakuwa na amani kiasi gani? Kwa sababu muda wote utakuwa salama. Muda wote utakuwa ndani ya ulinzi wake. Ndio maana ukirudi kwenye ile Zaburi ya 91 mstari wa 11 na wa 12, neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde. Kwa hiyo ili Mungu akuagizie malaika zake, mtu wa Mungu akulinde, kuwa mwadilifu, kuwa mtii, usiwe na kiburi, usiwe na chuki. Utaona Mungu yupo karibu na wewe.
Amen.
Na kwamba Mungu yupo karibu na wewe, utawaona malaika zake wapo karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa twende kwenye kigezo cha pili, mtu wa Mungu. Nini ukifanya malaika wa Bwana wanakuwa pamoja na wewe? Kigezo cha pili ni lazima uwe mtendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiwa mtendaji wa neno ndani ya mwezi huu, ukiwa mtendaji wa neno kuanzia sasa hivi, utaweza kuwavutia hawa malaika tunaowazungumzia. Utaweza kuwaona hawa malaika tunaowazungumzia. Wataweza kuja kwenye maisha yako. Wataweza kuingia kwenye nyumba yako. Hawa malaika wa Mungu, mtu wa Mungu, wataweza kuja kwako kama utakuwa mtendaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ngoja nikuonyeshe neno la Mungu linavyosema. Nisomee Zaburi 103 mstari wa 20.
Zaburi 103 mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, mhimidini Bwana enyi malaika zake. Unaona, ili andiko limepelekewa kwa habari ya malaika zake, sio kwa habari yako. Kwa hiyo ili neno linawaelezea malaika wa Mungu. Anasema hivi, ninyi mlio hodari. Nimetoka kukwambia mtu wa Mungu, viumbe hawa ni viumbe wenye nguvu, walio hodari, hawashindwi vita, hawana kawaida hiyo. Neno la Mungu linasema hivi, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili ndani ya mwezi huu uweze kuona na kuwaruhusu hawa malaika wanafanya kazi na wewe, wewe lazima uwe mtendaji wa neno la Mungu. Kwa sababu gani? Malaika wa Mungu hawasikilizi sauti nyingine yoyote isipokuwa sauti ya neno la Mungu. Malaika wa Mungu wanatenda na kusikiliza neno la Mungu. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema hivi, ulituma neno, nalo neno linaenda na kuwatoa watu kwenye maangamizi yao. Neno la Mungu linapoenda mahali, linaenda na uhodari wa Bwana, linaenda na uweza na nguvu za Bwana. Kwa hiyo linapotoka linakuwa na nguvu ya malaika zake. Kwa sababu gani? Mungu afanyi kazi pasipo malaika zake. Malaika wa Mungu wapo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ni mfanyaji biashara, wewe usipokuwa kwenye biashara yako unakuwa na msaidizi ambaye yeye atakuwepo pale anaifanya.
Amen.
Wewe ambaye unamiliki kampuni, kama siku hauko ofisini, lakini una watu ambao wanafanya kazi pamoja na wewe. Unapowatuma wanapoenda mahali, wanaenda kuwakilisha kampuni yako, wanaenda kukuwakilisha wewe. Ndio malaika wa Mungu wanachokifanya. Lakini unaelezewa sifa ya malaika ni kumuhimidi Bwana, kutenda neno la Mungu na kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Ndani ya mwezi huu jitahidi sana, ng'ang'ania, jitese kusimamia na kutenda neno la Mungu.
Amen.
Tafuta neno la Mungu kwa habari ya maisha yako, linasemaje? Kwa sababu ukilisema hilo neno sawasawa, utaona majibu haraka. Kwa sababu gani? Malaika wa Mungu wanasikia sauti ya neno, wanasikia neno la Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikae kwenye huzuni na manunguniko, malaika wa Mungu hawasikii. Usilie sana we ukasema watasikia pasipo kutanguliza neno la Mungu, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifanya hivyo utaweza kuwaona wanakuja kukusaidia kwa habari ya changamoto yoyote ulionayo.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele, twende kwenye kigezo cha tatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kigezo cha tatu kitachowaruhusu na kitakachowafanya malaika waje wakuhudumie kwenye kila eneo unalowaomba ni lazima usimamie mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kigezo cha tatu, mtu wa Mungu, ni lazima usimamie mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya mwezi huu au kuanzia sasa, mtu wa Mungu, utakaposimamia mapenzi ya Mungu, malaika zake watakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malaika zake watafanya kazi pamoja na wewe. Hautaona unaelemewa na mizigo. Hautaona unatumia nguvu nyingi alafu unapata faida chache. Kwa sababu gani? Unakuwa umesimama kwenye mapenzi ya Mungu.
Amen.
Naomba nisomee Joshua 5 mstari wa 13 hadi wa 14.
Joshua 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, "Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?" Akasema, "La, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana." Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, "Bwana wangu aniambia nini? Maana mimi bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?"
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema mtu wa Mungu, kigezo cha tatu ni lazima usimamie mapenzi ya Mungu. Ukisimamia mapenzi ya Mungu, utawaona sana malaika wa Mungu kwenye maisha yako. Utawaona sana malaika wa Mungu wakifanya kazi pamoja na wewe, kwa sababu malaika wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisoma kwa habari ya Joshua 5:13 mpaka mstari wa 14 inasema Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, Bwana Yesu asifiwe, akavua macho yake na kuangalia, maanake akatazama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake.
Amen.
Ona Joshua alichomuuliza huyu mtu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Joshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Ona huyu malaika wa Bwana alichokijibu, akasema la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa Bwana. Kwa hiyo huyu malaika wa Bwana ambaye ni amiri jeshi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, alipokuwa amesimama kwenye ile ardhi, Joshua alikuwa anamuuliza ya kwamba wewe nimekuona, je, upande wetu au upande wa adui zetu?
Amen.
Yule malaika alimwambia hapana, yeye yuko pale kwa ajili ya kusimamia mapenzi ya Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema Joshua akaanguka kifudifudi, akamsujudia, akamuuliza una neno gani la kuniambia mimi mtumishi wa Bwana, mimi mtu wa Mungu au mtumishi wa Bwana? Maana yake ni nini? Joshua aliamua kuvua mapenzi na matakwa yake, sasa ayasikilize mapenzi ya Mungu ili afanye yale ambayo malaika wa Bwana ameyasimamia. Kwa hiyo Joshua atakapofanya mapenzi ya Mungu ataona akifanikiwa sana. Kwa sababu gani? Hatakuwa peke yake, atakuwa na huyu amiri jeshi wa Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jitahidi sana usimamie mapenzi ya Mungu kwenye kazi ulionayo.
Amen.
Simamia mapenzi ya Mungu kwenye biashara ulionayo. Simamia mapenzi ya Mungu kwenye huduma ulionayo. Simamia mapenzi ya Mungu kwenye ndoa ulionayo. Kwa sababu gani? Mahali hapo yupo malaika ambaye yeye ni amiri jeshi wa Bwana, yuko hapo kutimiza na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yeyote atakayafanya hayo mapenzi ya Mungu atakuwa pamoja naye.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu unaweza ukawa unaona uko kwenye eneo hilo hilo, unafanya biashara hiyo hiyo, lakini mwenzako anafanikiwa sana, wewe una struggle.
Amen.
Mwenzako anaenda sana, wewe una struggle. Kwa nini? Yeye anayo nguvu ambayo inamsaidia kufanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo ametafuta kujua mapenzi ya Mungu kwenye kazi anayofanya ili ayasimamie mapenzi ya Bwana, na Mungu anamfaidisha na Mungu anamsaidia. Kwa sababu gani? Chochote unachokiona duniani yapo mapenzi ya Mungu kwenye hilo. Na popote palipo na mapenzi ya Mungu yupo malaika wa Mungu anayesimamia kuhakikisha yanatimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba tuendelee mbele. Nisomee Joshua hiyo hiyo mstari wa 15.
Yoshua 5 mstari wa 15. Huyo amiri jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona kwenye mstari wa 15 neno la Mungu linasema ya kwamba huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Joshua akafanya hivyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaposimamia mapenzi ya Mungu, unapofanya vitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, nimekwambia malaika wa Mungu anakuwepo hapo ili kutimiza hayo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mahali hapo panakuwa ni patakatifu pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu wa Mungu yeyote asiyefanya mapenzi ya Mungu unakuwa ni adui wa Mungu.
Amen.
Mtu yeyote asiyesimamia mapenzi ya Mungu hawi rafiki wa Mungu, anakuwa ni adui wa Mungu. Mungu akimwangalia aoni msaada atakaopata ndani ya huyo mtu. Ndio maana mtu wa Mungu nimesema kama tutasimamia mapenzi ya Mungu ndani ya huu mwezi, tutaona hawa maamiri jeshi wa Bwana kwenye maeneo yetu, kwenye kazi zetu, kwenye kila jambo ambalo tunaweza kulifanya. Sasa twende kwenye kigezo cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kigezo cha nne ni kudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kingine kitakachowaruhusu sana, kitakachowavutia hawa malaika wa Mungu, mtu wa Mungu kuwa karibu na wewe ni kudumu katika maombi. Kukaa kwenye taswira ya maombi, kukaa kwenye muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapokaa ndani ya maombi au unapotengeneza muda wa maombi, unatengeneza poto.
Amen.
Unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Unapokuwa mtu wa maombi, unajifunza kumtegemea Bwana. Unajifunza kuona kwako haiwezekani mpaka niombe. Kwa hiyo kwa Mungu inawezekana, ndio maana unaingia kwenye maombi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu utakapojitengea muda wa maombi, utaanza kuwaona malaika wa Mungu wanakuja.
Amen.
Malaika wa Mungu wanakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tukimwangalia Danieli, mtu wa Mungu, wote tunajua Danieli alikuwa akiomba.
Amen.
Aliona amekaa utumwani muda mrefu. Ameona ndugu zake wako utumwani muda mrefu. Kwa hiyo Danieli akaamua akae kwenye maombi ili aweze kuona Mungu anamsaidia. Na alipoomba Mungu akatuma malaika zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waende kwa Danieli wakamsaidie. Waende kwa Danieli wapeleke ujumbe. Kwa hiyo kama utaomba sana, mtu wa Mungu, kama utadumu kwenye kuomba, kama utatafuta kwenye maombi, utawaona malaika wa Mungu wakija kwako, wakileta ujumbe, wakileta maelekezo, wakija kukuokoa, wakikwambia nini unatakiwa kufanya.
Amen.
Naomba nisomee Danieli 10:12 mpaka 13.
Danieli 10:12 mpaka 13. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya Kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Mm.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa wao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Mm-hmm. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linaelezea Danieli alidumu katika maombi.
Mm.
Danieli aliomba kwa sababu malaika anasema hivi, tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapoomba tunatamka maneno mbele za Bwana.
Mm.
Tunaomba sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo sauti yako ya maombi inasikiwa mbele za Mungu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alisikia sauti ya Danieli, ndio maana akatuma malaika wake.
Mm.
Ona kilichotokea. Malaika wa ujumbe anaenda kwa Danieli, lakini akati anatoka mbinguni kwenda akakutana na vita, akakutana na vikwazo.
Mm.
Ndio maana nimekwambia mtu wa Mungu, ukisoma kwenye ile Zaburi ya 91 mstari wa 11 na 12, neno la Mungu linasema atakuagizia.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ndiyo anakuagizia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Sio wewe unaoagiza. Kwa hiyo wewe ukidumu kwenye maombi, ukidumu kwenye sala na kuomba, Mungu anapoisikia sauti yako ya kuomba anakuagizia.
Mm.
Ndio kitu ambacho Mungu alifanya kwa Danieli.
Mm.
Akamwagizia malaika anaitwa Gabrieli, nenda kapeleke ujumbe huu. Malaika alipoenda akakutana na vita. Vile vita vinampinga huyu malaika asifike kwa Danieli.
Mm.
Lakini neno la Mungu linasema Danieli akadumu kwenye kuomba.
Amen.
Akadumu siku 21. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiwa na kawaida ya kudumu kwenye maombi, kukata tamaa hakutakuwa sehemu ya maisha yako.
Mm.
Mtu mwingine umeomba kidogo umesusa, unasema umeomba sana.
Mm.
Neno la Mungu linasema Danieli aliomba siku 21 bila kuacha.
Mm.
Aliomba asubuhi, aliomba mchana, aliomba jioni.
Mm.
Akaona hajajibiwa, akarudi tena, akaomba tena, akarudi tena. Na neno la Mungu linasema Mungu akajibu. Lakini alipojibu malaika ndio akufika. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Malaika akakutana na vita. Kwa hiyo malaika akaanza kupigana ili apite, lakini kikosi cha watu wa giza, kikosi cha watu wabaya wanaompinga Danieli kikaanza kupigana na yule malaika ujumbe. Kwa hiyo Danieli alipoendelea kuomba, Mungu akamwagiza Mikaeli.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona malaika hawatokelezei tu bila kuagiza na Bwana.
Mm.
Tumesoma huku neno la Mungu linasema malaika wa Mungu wanasikia sauti ya Mungu na neno la Mungu. Kwa hiyo huyu Mikaeli alitumwa tena.
Mm.
Alipofika pale akamkuta Gabrieli anapigana na hili jeshi.
Mm.
Naye akaanza kupigana nao. Kwa hiyo akati Mikaeli anapigana, ndiyo Gabrieli akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huyu malaika Gabrieli anapigana, Mikaeli akatokelezea, akaja pale alipokuwepo, akaanza kushambulia lile jeshi.
Amen. Mm. Mm.
Gabrieli akafika kwa Danieli. Na angalia malaika jinsi walivyo wanyenyekevu, walivyo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Anamwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulioomba, tangu siku ya kwanza ulioliitia jina la Bwana, Mungu alikujibu.
Mm.
Kwa hiyo usimkasirikie Mungu, Danieli.
Mm. Mm.
Usione Mungu akukujali, usione Mungu akukusikia. Hapana, alinituma tangu ile siku ya kwanza.
Mm.
Ulipoamua kusema, ulipoamua kuomba, ulipoamua kukaa kwenye neno, lakini mimi nilikuwa nimebeba huu ujumbe, nilikutana na vita.
Mm.
Nilikutana na jeshi, nilikutana na kikosi cha giza, wanajiita wakuu wa Uajemi.
Mm.
Kwa hiyo Danieli, ukukata tamaa kuomba, ukaendelea kuomba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kudumu kwako kwenye maombi kukatia nguvu, sauti yako ikafika tena mbinguni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alipoangalia tena, unafikiri Mungu hakuona lile jeshi la Uajemi?
Mm.
Aliliona.
Aliliona.
Kwa hiyo akasema, Danieli mwanangu bado anaomba, amedumu kwenye maombi, moyo wake unamcha mimi, kama sifa ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Tumesema kumcha Bwana ni kudumu kwenye maombi, ni kufanya bidii ya kuomba.
Mm.
Kwa hiyo Mungu bado akaangalia moyo wa Danieli, bado amtaka sana Bwana, bado unasimamia mapenzi ya Mungu, bado hauna hasira ya Mungu, kwa nini unijibu?
Mm. Mm.
Lakini bado anamkumbusha Mungu, Mungu ninakukumbusha kwa habari ya hitaji langu, Mungu ninakukumbusha.
Mm.
Mungu anaangalia Gabrieli, mbona Nimekutuma tangu siku ya kwanza.
Mm.
Anamwona Gabrieli anapigana. Ndio Mungu anamwambia Mikaeli nenda. Huyu Mikaeli nani? Tutakuja kumwangalia mbele. Huyu pia ni amiri jeshi wa Bwana. Yuko kwenye vita. Mara zote kwenye vita huwa anatokelezea kwa ajili ya kupigana. Lakini haji tu kama Mungu hajamwagiza. Mungu ndiye anayetuagizia malaika. Ndani ya mwezi huu Mungu atatuagizia malaika.
Amen.
Yeyote mwenye vita atamuona Mikaeli anakuja.
Amen.
Yeyote anayetaka ujumbe atamuona Gabrieli anakuja.
Amen.
Nakwambia tutawaona kwenye ndoto zetu.
Amen.
Tutawaona kwenye maono zetu. Tutawaona wazi wazi wakija. Na watakwambia tangu ulipoomba ule mwaka wa 3 au mwaka wa 7, hapa ndipo tulikwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anamuelezea huyu malaika anamuelezea Danieli wakuu wa Uajemi. Kwa hiyo anamuonyesha una vita na wakuu wa Uajemi. Lakini usiogope kwa sababu malaika anawashughulikia. Na mimi nikitoka hapa ninarudi kupigana nao. Kwa hiyo unamwona Danieli kwa kudumu kwenye maombi akapata majibu yake.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu ukidumu kwenye maombi unapata majibu yako. Lakini sio tu unapata majibu yako, unapata maarifa. Lakini sio tu unapata maarifa, unawaona malaika. Ona Danieli baada ya malaika huyu kuondoka, unajua ameongeza maarifa gani? Kumbe maombi yangu au majibu yangu yanaweza kuzuiwa angani. Kumbe kuna kikosi kinachoita wakuu wa Uajemi. Taarifa zote hizi amezipata wapi? Kwenye kudumu kwenye maombi. Malaika walipoachiliwa akapata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Danieli akapata maarifa mengine. Kumbe Mungu anaweza akakujibu ndani ya siku ya kwanza, lakini vita ikakukawiza. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaweza ukasema nimeomba sana, Mungu amechelewa kunijibu. No, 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 no. Sio kwamba Mungu amechelewa kukujibu. Mungu ametuma ujumbe, lakini ardhi yako imemkwamisha. Kwa hiyo malaika anapambana na vikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mitego uliowekewa kwenye ardhi, anataka akudake, alafu akimaliza aje akueleze. Malaika ametumwa aje kwenye mji wako, lakini anakutana na madhabahu za kipepo. Anakutana na kafara za miungu mingine. Akiangalia neno la Mungu linasema anachukizwa. Kwa hiyo mbele za Mungu baada ya kuona furaha anaona hasira ya Mungu inachukizwa. Kwa hiyo malaika anatakiwa kukunongoneza, kemea, achilia rehema, kwa sababu kuna madhabahu za kipepo, kuna kafara, kuna harufu mbaya, toa ili Mungu apenye uweze kuona majibu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee mstari wa 13 hapo hapo uone nini malaika alisema.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika anamuelezea mwanadamu, anamuelezea Danieli ya kwamba nilipokuja nikakutana na hawa wakanipinga, lakini nimefanya hivi, hichi kinaendelea. Kwa nini Danieli aliona haya majibu? Alidumu kwenye maombi.
Amen. Amen.
Alidumu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mbele, tuende kwenye kigezo cha 5. Kigezo cha 5 kinasema ni kigezo cha 5 ni lazima uwe mtii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya mwezi huu, ili tuweze kuona malaika wa Mungu wanatujia, ili tuweze kuona malaika wa Mungu wanatusaidia kwenye kila eneo tunalolihitaji na kuomba, ni sisi kuwa watii. Unapokuwa mtii, maana yake unakuwa ni mcha Bwana. Unapokuwa mtii, maana yake unakuwa mnyenyekevu mbele za Bwana. Naomba nisomee Mwanzo 19 mstari wa 15 hadi wa 17.
Mwanzo 19 mstari wa 15 hadi wa 17. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema ili uweze kuona malaika wa Mungu wanakuhudumia ni lazima uwe mtii. Unaona malaika wanaenda kwa Lutu, wanaenda kumsaidia kwa sababu ya changamoto ambayo imefika kwenye mji wake. Kwa hiyo wanaenda kumwambia Lutu, ondoka mahali hapa, utoke ujiokoe, kwa sababu hapa hapako salama. Neno la Mungu linasema Lutu akakawia kawia.
Kwa hiyo wakati malaika wanasema naye, Lutu anachelewa. Lakini nimekwambia malaika wa Mungu wapo kwa ajili ya kutusaidia, wapo kwa ajili ya kutuokoa. Unaona wanachokifanya, wanamshika Lutu mkono na familia yake na mji wake, wanamtoa nje, kwa sababu malaika wa Mungu wanaenda ndani ya muda wa Mungu, wapo kwa ajili ya kusimamia mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeyote anayeweza kusimamia mapenzi ya Mungu anaokolewa.
Mm.
Kwa hiyo unamuona Lutu ndani ya huu mji, yeye peke yake aliweza kusimamia mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipowaka hasira kwa habari ya ule mji, akasema hawezi kumwangamiza Lutu kwa sababu Lutu alimtenda vyema.
Mm.
Kwa hiyo malaika zake walipoenda, Bwana Yesu asifiwe sana, unawaona wanapewa maelekezo ya kumwokoa Lutu.
Mm. Amen.
Hata Lutu alipokuwa anakawia, ana sita sita, malaika wakamshika mpaka na kumtoa nje. Lakini malaika wanampa onyo, wanamwambia kwenye mstari wa 17, nisome dada Kristo.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia malaika wakija kwako unapata maarifa mapya, unapata ujumbe mpya. Walipomtoa Lutu nje, wanamuelezea, wanamwambia jiponye nafsi yako ili usiangamie, kuna vitu vya kufanya.
Mm.
Wanamwambia hivi, usitazame nyuma wala usisimame katika bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Kwa hiyo wanampa mpaka mahali sahihi Lutu pa kuelekea.
Mm. Mm.
Wanamwambia kule ndipo utakapoenda kupona, lakini usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usipatazame ambapo umepaacha.
Amen. Mm.
Usipatazame mahali ambapo Bwana amepakataa.
Mm.
Usifanye lile jambo ambalo Bwana amekuonya. Jiponye nafsi yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda pale utakaa salama.
Mm.
Nenda mji ule utakaa salama.
Mm.
Kafanye kazi kwenye kampuni ile uwe salama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisomee mstari wa 26 dada Krista uone.
Amen. Mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona changamoto iliyompata mke wa Lutu.
Mm.
Unaona madhara yaliyompata mke wa Lutu alipoacha kutii, aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika walikuwepo, lakini mke wa Lutu alipotea.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama hautokuwa mtii, kama hautofata maelekezo ambayo Mungu atakwambia, utapotea na malaika watakuwepo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Utaangamia na malaika watakuwepo. Malaika wameshatoa onyo, usipofanya hautaona malaika wa Mungu akikusaidia.
Mm.
Utalalamika na malaika wakiwepo. Malaika wanakupa maelekezo. Kwa hiyo tutawaona ndani ya mwezi huu wakitupa maelekezo, watasema acha, usifanye, acha.
Mm.
Watakwambia toka, toka. Watakwambia rudi, rudi.
Mm.
Watakwambia samee, samee. Watakwambia badilika, badilika. Usipofanya hivyo, madhara makubwa yatakupata mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unaona Lutu na watoto walipona, lakini mke wake alikufa, alipotea, alikuwa nguzo ya chumvi, na Lutu hakuweza kufanya jambo lolote.
Mm. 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 Lolote.
Na malaika alikuwepo katikati yao. Malaika akurudi aseme jamani, nimewatoa sasa mke wa Lutu amenasa, ngoja nikamwokoe. Hapana. Nimekwambia malaika wanasikiliza neno la Mungu na sauti ya Mungu. Wanachoambia kufanya ndicho atakachokifanya. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa tatu tutamwona Mungu akituokoa.
Mm.
Tutamwona Mungu akitusaidia.
Amen.
Tutamwona Mungu akituonya.
Mm.
Tutamwona Mungu akijibu maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja tumalizie hiki kigezo tukaombe.
Amen.
Kigezo cha sita ni lazima uwe na imani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu ukifanya hivi vigezo vyote utamuona Mungu akikusaidia.
Amen. Mm.
Ukiwa na imani utamuona Mungu akijibu maombi yako.
Mm.
Ukiwa na imani utaona malaika wakizungumza na wewe.
Amen.
Ukiwa na imani utawaona malaika kwenye ndoto zako.
Mm.
Ukiwa na imani utawasikia malaika wakikugusa na moyoni utasema nimesikia mkono wao.
Mm.
Ukiwa na imani utaona ya kwamba kwenye hii niko kwenye changamoto, lakini siko peke yangu. Naona kabisa kuna watu wamenizunguka, hao ni malaika.
Mm. Mm.
Ukiwa na imani Utauona mkono wa Bwana ukifanya kazi pamoja na wewe.
Amen.
Naomba nisomee Luka 1:34.
Luka 1:34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisomee na 38 ili nikielezea nielezee kwa pamoja.
Mstari wa 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma huu mstari wa 34, neno la Mungu linasema hivi, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye hili andiko unamuona Mariamu anaongea na malaika. Malaika alikuwa ameenda kwa Mariamu, amemwambia Mariamu yampasayo kufanya na yatakayomkuta. Ili jambo ambalo Mariamu ameambiwa na malaika lilikuwa gumu kwake, lilikuwa linaonekana haliwezekaniki kwake, lilikuwa linaonekana ni kitu ambacho kikubwa sana kwa Mariamu. Kwa hiyo Mariamu anaongea na malaika, mtu wa Mungu. Ila Mariamu alipoona hivyo, ukisoma kwenye mstari wa 38 anasema hivi, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo Mariamu aliambiwa kwa habari za kumzaa Yesu, na aliambiwa ya kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tangu Mariamu amekaa kwenye maisha yake hajawahi kusikia mtu anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anashangaa, malaika, ni habari gani hizi unazoniletea? Kwa hiyo watu wa Mungu, ndani ya mwezi huu tutaona Mungu akija kutuambia vitu, au atakwambia vitu ukiviangalia unaviona vikubwa, ukiviangalia unaona haviwezekaniki. Ukiangalia nguvu yako, ukiangalia ujuzi wako, ukiangalia akili yako unaiona ndogo. Ili Mungu analokuambia litawezekanaje? Lakini neno la Mungu linatuonyesha Mariamu alikuwa na imani. Mariamu hakuwa mbishi. Mariamu hakusema Mungu unachekesha. Mariamu alimuuliza tu malaika, hili jambo linawezekanaje? Aliojiana na malaika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, malaika wakija kwako zungumza nao. Usiwaogope ya kwamba labda naogopa, inawezekanaje? Uwe mtoto kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mariamu baada ya kumwambia hivyo malaika hakumbishia, hakumkatalia. Kwenye mstari wa 38 unaona Mariamu anailinda imani yake. Anamwambia, anasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akikujia, malaika zake wakikujia, wakikwambia jambo ukiliona haliwezekani, umemkatia tamaa mume wako kwa sababu ni mlevi mpaka anaanguka kwenye mitaro. Malaika akikutokelezea akikwambia ataacha ulevi wake, usikatae. Sema na iwe kwangu kama ulivyosema. Kuna watu mmetafuta kazi mpaka mmekata tamaa, lakini leo Mungu anakuotesha ndoto ya kwamba utakuwa mtu mkuu, utapata kazi za wadhifa mkubwa. Unacheka, unasema huu ni uongo. Usimwambie Mungu hivyo. Mwambie Mungu kama ambavyo Mariamu alisema, na iwe kwangu kama ulivyosema, ili uweze kuwaona malaika za Mungu, ili uweze kuona malaika wa Mungu wanakuja kukuhudumia. Uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe na imani kwenye kila eneo. Ukikosa imani, magumu yataambatana na wewe. Ukikosa imani, hautaona furaha kwenye muujiza wako. Ngoja nikuonyeshe nani alikosa imani na nini kilimtokea. Naomba nisomee Luka 1:18 mpaka 20.
Luka 1:18 mpaka 20. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu ukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia mtu wa Mungu, malaika wanafanya kazi na Mungu. Unapowaona kwako wanakuwa wametumwa na Mungu. Unamuona huyu Zakaria hakuwa na uzao. Unamuona Zakaria hakuwa na mwana, lakini alikuwa amedumu kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa sababu alikuwa Zakaria anasimama mbele za Bwana kuomba. Kwa hiyo kwa sababu anaomba, Mungu akamtuma malaika aende kwa Zakaria. Anamwambia Zakaria nini kitakachompata. Neno la Mungu linasema hivi, Zakaria alipoambia ya kwamba watapata mtoto yeye na mkewe, Zakaria anaanza kuongea maneno haya. Anamwambia malaika, nitajuaje neno hili?
Huyo ni malaika wa Bwana, maana mimi ni mzee.
Mm.
Anaonyesha vikwazo, anaonyesha yasiyowezekana kwa mwanadamu, ya kwamba mimi ni mzee, siwezi kufanya hivi.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, unaangalia, unauona udhaifu wako.
Mm.
Mungu anakwambia nitakusaidia, unamwambia Mungu haiwezekani, mimi nina udhaifu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Zakaria anasema hivi, na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Kwa hiyo Zakaria macho yake yanaangalia magumu, yanaangalia yale mambo ambayo inasemekana haiwezekani.
Mm.
Mtu wa Mungu, Mungu anakwambia hivi, mwaka huu utaolewa, haiwezekani.
Mm.
Hata huyo mwanaume sina. Mwanaume unaambiwa mwaka huu nitakupa mke, unasema haiwezekani, hata kutongoza sijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Unaona Zakaria ndicho anachokifanya mbele ya malaika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaonyesha kwamba malaika ni muongo.
Ni muongo. Kwa hiyo hii ni dharau kubwa sana mbele za Mungu.
Mm.
Na tumekwambia ili malaika wakuhudumie unatakiwa kumcha Bwana, uwe na imani, uwe mtii, usimamie mapenzi yake.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Zakaria anamuonyesha wewe umetoka huko kwa Mungu, unakuja kuniambia maneno ya nini? Ya uongo. Wewe malaika huwezi kufanya hichi kitu.
Mm. Mm.
Anamwambia malaika, akamjibu akamwambia mimi ni Gabrieli.
Mm.
Unaona huyu malaika hapa alichukia.
Mm.
Mwanzo huoni malaika akijitambulisha, lakini anamwambia mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu.
Akijitambulisha. Mm. Mm.
Ya kwamba unaelewa wewe Zakaria, mimi nimetoka kwa Mungu, mimi nasimama mbele za Mungu.
Mm. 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 Mm.
Usomi maandiko yako wewe, una imani wewe, hujasikia yaliyotukia wewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa unamuona malaika yuko hivyo, anamwambia hivi, nami nimetumwa.
Mm. Mm.
Maana yake namwakilisha Mungu hapa, nimekuja na Mungu.
Mm. Mm. Kwa hiyo manake anavyosema mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, manake amebeba utukufu wa Mungu, amekuja nao kwa Zakaria.
Wa Mungu. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika atokelezei mahali kama Bwana hajamtuma. Hawana hiyo tabia.
Mm.
Ni waadilifu mbele za Bwana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anamwambia nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi. Maana yake tena unakataa.
Mm.
Hauna imani. Ndio umechoka, unamuonyesha udhaifu wa kibinadamu.
Mm. Mm.
Anasema hivi, natazama utakuwa bubu. Kwa hiyo malaika anatoa adhabu.
Mm. Mm.
Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema hivi, usiweze kusema mpaka siku ile yatakayotukia haya, kwa sababu ukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unamuona Zakaria hakuwa na imani.
Mm.
Akasubiria muujiza wake akiwa bubu.
Mm.
Alikaa akiwa bubu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu ya kukosa imani, watu mtafanya mpokee miujiza yenu mkiwa amko kwenye furaha.
Amen. Mm.
Utapokea muujiza wako ukiwa kiwete.
Mm.
Utapokea muujiza wako ukiwa na madonda mengi. Kwa sababu gani tu huna imani?
Mm. Mm.
Mwingine mtu Mungu kamwambia usilime. Oh, nimekaa sana nalima. Ukienda kulima unapoteza hela na upati nini? Mazao. Nani ambaye amepoteza muda?
Mm. Wewe.
Mungu anakuambia hivi, apply kazi, nitakupa kazi.
Mm.
Hapana, mwaka jana niliapply sikupata. Kwa hiyo apply mwaka huu, Mungu atakachokifanya ndio hautapata, lakini ukiapply tena mwakani utapata.
Mm.
Mwaka mwingine Mungu atakwambia hii nilikusudia nikupe mapema ila ukusikia.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine sasa hivi mtu umeolewa au mtu umeoa, ndoa ni chungu, ndoa ni mbaya, ndoa inasumbua, lakini ulipomwomba Mungu, Mungu alikwambia subiri, nimtengeneze huyo mtu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasema naweza nitoe, wakati wangu umewadia. Vumilia sasa humo ndani.
Mm.
Mungu alitaka akikujibu akujibu kwenye utele.
Mm.
Mungu alitaka Zakaria ashangilie, ajawe na furaha.
Mm.
Lakini unamuona malaika anamwambia, wewe Zakaria, hujasoma habari?
Mm.
Mimi nilienda kwa nani?
Mm.
Kwa Danieli. Mimi Gabrieli, kwa sababu unamuona huyu huyu nisimamaye mbele za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Unamuona Gabrieli huyu huyu ndio aliyeenda kwa nani?
Mm.
Kwa Mariamu.
Mm.
Lakini Mariamu alisemaje? Na iwe kwangu kama ulivyosema.
Na iwe kwangu kama ulivyosema. Mm.
Kwa hiyo watu wa Mungu, ili tupokee muujiza wetu vizuri na malaika wakitutembelea, tuwe na imani.
Amen.
Lakini unamuona malaika huyu huyu hawa hawa walipofika kwa Lutu waliwaonya kwamba tokeni, mjihadhari, mjiponye nafsi zenu, msigeuke nyuma.
Mm. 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 Msigeuke nyuma. Mm.
Lakini mmoja kati yao alipogeuka nyuma, aligeuka kuwa nguzo ya chumvi.
Mm.
Lakini kusudi la Mungu, nyumba yote ya Lutu ipone. Kwa hiyo kama hautasikiliza maagizo ya Mungu, wewe ndio hautafanya utoshelevu kwenye muujiza wako, hautafanya utoshelevu kwenye majibu yako.
Amen. Mm. Mm.
Mwingine Mungu anakuambia subiria, vumilia, utaolewa.
Mm.
Miaka yangu mingi naenda kwenye ukingo wa kutokuzaa, nazaa sasa hivi. Unazaa sasa hivi, baba mtoto anakukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unasema Mungu, mbona hukuniambia? Mungu alikwambia nilisema nitakubariki, nitakupa ndoa njema, vumilia mwanangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu hawi mbaya, Atatujibu ndio wote, atatasawazisha makosa yetu ndio yote.
Mm. Mm. Mm.
Tunamwona Zakaria japo alikuwa bubu, lakini mtoto alifanyaje? Alipata.
Alimpata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, ili tuweze kuwaona na kuwaruhusu malaika wa Mungu waje watuhudumie, tufuatilie hivi vigezo.
Amen. Mm. Mm.
Vipo vingi, lakini sisi tumesema vile ambavyo Roho Mtakatifu ametupa uwezo wa kusema.
Amen.
Muda huu ninaomba wote tunyanyue mikono. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Ninasema asante kwa ajili ya fadhili zako.
Ninasema asante kwa ajili ya fadhili zako.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu wa malaika zako, wa malaika zako.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu wa malaika zako, wa malaika zako.
Nami nafurahi na kuwashangilia na kuwapokea na kukubali waje wanihudumie kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Nami nafurahi na kuwashangilia na kuwapokea na kukubali waje wanihudumie kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Lakini leo umenielezea vigezo vyote vinavyofanya malaika zako waje kunihudumia.
Lakini leo umenielezea vigezo vyote vinavyofanya malaika zako waje kunihudumia.
Na uleta moyo wangu mikononi mwako, naleta maarifa yangu mikononi mwako, naleta imani yangu mikononi mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na uleta moyo wangu mikononi mwako, naleta maarifa yangu mikononi mwako, naleta imani yangu mikononi mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie, unipe niweze kukucha wewe, niwe na kukucha wewe, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie, unipe niweze kukucha wewe, niwe na kukucha wewe, katika jina la Yesu.
Nidumu kwenye maombi katika jina la Yesu.
Nidumu kwenye maombi katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba.
Baba, ninakuja mbele zako, nimesikia habari za malaika wako, nami Bwana niko tayari, ninaomba unisaidie niweze kukucha wewe katika roho na kweli.
Rendo kabada ya manda zeko randa kabade, omba mtu wa Mungu, omba. Zeko ramanda kabade, zoko ramanda kabade, rekomanda kabade. Uweze kumcha Bwana, omba uweze kumcha Bwana, omba uweze kumcha Bwana, omba uweze kumcha Bwana.
Nisaidie Bwana, niwe mwadilifu mbele zako Bwana. Nisaidie Bwana, niweze kushika sheria yako.
Rendo kabade yakama zoko ramanda kababa baba zoko randa kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Nisaidie Bwana, niweze kukupenda katika roho na kweli.
Ndani ya mwezi huu uwe mnyenyekevu, ndani ya mwezi huu rekomanda kabade, zokoranda kababa baba baba.
Nisaidie Bwana, niweze kulitenda neno lako e Bwana. Nisaidie Bwana, niweze kusimamia mapenzi yako siku zote za maisha yangu.
Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu.
Yesu, ninaomba unisaidie, nisiogope.
Rekomanda kabade, zokoramanda kababa baba baba, rekoma mama mama mama, zekoroba baba baba, rekomanda kabade, zekoramanda.
Yesu, ninaomba unisaidie, nisiogope. Yesu, ninaomba unisaidie, niwe kama Danieli, unitie ufahamu, unipe kujinyenyekeza mbele zako Bwana.
Omba mtu wa Mungu, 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 omba mtu wa Mungu. Randa kabade, zokoramanda kabade, rekomanda kabade.
Ninaomba Yesu unisaidie, ninaomba Yesu unisaidie, ninaomba Yesu unisaidie, nipe kukucha wewe, nipe kukucha wewe, nipe kujishughulisha na mambo yote yanayokupendeza, nipe kukutii, nipe kukupenda, nipe kuwa mwadilifu, nipe kukutii, nipe kukuogopa, nipe kuchukia uovu, nipe kukutumikia wewe, nipe kufanya mapenzi yako.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rekomanda kabade, zokoramanda kabade, zokoraba baba. Omba mtu wa Mungu, omba, omba mtu wa Mungu, omba. Rekomanda kabade, zokoranda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Zekotaramande, zokoramanda kababa baba, zokoramanda kabade, rekomanda kabade, zokoramanda kabade. Ndani ya mwezi huu Bwana, zekoramanda kaba, rendo kababa baba, zokoramanda kabade, rekomanda kababa baba baba, rekomanda kabade.
Nisaidie niweze kukuabudu, nisaidie nikufanyie ibada, nisaidie nikuche wewe, nisaidie nichukie uovu, nisaidie nikae mbali na dhambi, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rendo kabade, zekoranda kabade, rekomanda kabade, zokoramanda kabade, zekoramanda kabade, zokoramanda kabade, randa kababa baba, zekoramanda kabade.
Nisaidie nikutii wewe, nisaidie niwe na imani, nisaidie nitende neno lako, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe mtendaji wa neno lako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe mtendaji wa neno lako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kusimamia mapenzi yako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kusimamia mapenzi yako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kudumu katika maombi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kudumu katika maombi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe mtii mbele zako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe mtii mbele zako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe na imani mbele zako.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe na imani mbele zako.
Ninakataa moyo wa kukata tamaa, ninakataa moyo wa kusitasita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa moyo wa kukata tamaa, ninakataa moyo wa kusitasita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie niombe sawasawa na neno lako, sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie niombe sawasawa na neno lako, sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu. Rendo kabade, pitia hivyo vigezo, muombe Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, unisaidie Mungu wangu, nikae kwenye mapenzi yako, unisaidie Mungu wangu, nitende sawa sawa na neno lako, maana we umesema unaliangalia neno lako upate kulitimiza.
Randa kababa baba, zokoramanda kabade, rekomanda kabade, zekoramanda kabade, rekomanda kabade, zakaparamanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, zokoramanda kabade, rekomanda kabade, rendo kababa baba, rekomanda kabade, zekoranda kabade, Rekomanda kabade, zekoramanda kabade.
Nami naomba e Bwana, nisiwe Na manunguniko. Nami naomba e Bwana nisiwe na uchungu, nami naomba e Bwana nisiombe kinyume na neno lako.
Omba mtu wa Mungu, omba, jiombe moyo wako, jiombe moyo wako, usiwe tatizo, usiwe kikwazo kama ulivyo kwa Zakaria.
Ninaombea moyo wangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu.
Rondo kababa baba rendo kabade zokoramanda kabade rekomanda kabade rendo kababa baba reko baba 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 baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba e Bwana utakaponiagizia malaika zako, moyo wangu usiwe kikwazo, historia ya maisha yangu isiwe kikwazo. Ninaomba e Bwana kukosa imani kusiwe kikwazo, kusinizuie kupokea muujiza wangu katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninaruhusu malaika zako waje wanihudumie katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaruhusu malaika zako waje wanihudumie katika jina la Yesu.
Ninaomba uniagizie malaika zako waje wanihudumie sawa sawa na Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi wa 12 ya kwamba nitakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa katika jiwe.
Ninaomba uniagizie malaika zako waje wanihudumie sawa sawa na Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi wa 12 ya kwamba nitakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa katika jiwe.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba malaika zako uniagizie, wanijie, wanilinde, wanisaidie, niwaone, wanijie, waniokoe kwenye njia zangu zote katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba malaika zako uniagizie, wanijie, wanilinde, wanisaidie, niwaone, wanijie, waniokoe kwenye njia zangu zote katika jina la Yesu.
Omba malaika wa Bwana wakujie.
Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba e Bwana uniagizie malaika zako mikononi mwao wanichukue, ili nisijikwae, ili nisijikwae, maana jiwe ni vikwazo, maana jiwe ni changamoto.
Randa kababa baba zakaramanda kabade zokorambanda kabade rekomanda kababa baba zoko paramanda rekomanda kabade zokoramanda kabade zokoramanda kabade rekomanda kabade zokorababa baba rekobaba baba baba rakabasakata rekomanda kabade rekomanda kabade randa kababa baba rakababa baba baba zakaparamanda rekomanda kabade zakarababa baba rekobasakataya rekomanda kabade.
Baba, ninaomba malaika zako wanibebe, malaika zako wanichukue mikononi mwao, uniongoze katika njia zangu, uongoze hatua zangu, uongoze mahali nitakiwapo kwenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba malaika wake waje ndani yako, omba malaika zako waje kwenye biashara, waje kwenye malango yako, waje kwenye familia.
Baba, ninakuomba uniagizie malaika zako ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi wa tatu, malango yangu yawe wazi, malango yangu yawe wazi, na malaika zako wapite malangoni, na malaika zako wanilinde, walinde hatua zangu, walinde biashara yangu, walinde kazi yangu, walinde uchumi wangu, walinde kesho yangu, walinde hatua zangu, walinde maendeleo yangu, walinde mji wangu, walinde mahusiano yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Randa kababa baba rakamanda kabade o randa kabade zokoramanda kabade rekomanda kababa rekomanda kabade zekorama mama mama zakaraba baba baba rakababa baba baba rakamanda kababa randa kababa baba rakababa baba rakamanda kababa baba rakamanda kabada yaman rekomanda kabade rekomanda kabade zakaramanda kabade karamanda kabade, katika jina la Yesu Kristo. Shika sadaka yako mtu wa Mungu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu.
Nami Bwana Yesu, nikiwa nimeshika sadaka yangu, naiweka mwezi wa tatu wakfu kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili Bwana Yesu niweze kusimamia mapenzi yako, na ili Bwana Yesu malaika zako waje na kunisaidia na kunihudumia katika jina la Yesu.
Nami Bwana Yesu, nikiwa nimeshika sadaka yangu, naiweka mwezi wa tatu wakfu kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili Bwana Yesu niweze kusimamia mapenzi yako, na ili Bwana Yesu malaika zako waje na kunisaidia na kunihudumia katika jina la Yesu.
Nyanyua sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto zako Bwana wamezinyanyua. Bwana, sadaka hizi tunatangaza ya kwamba tumeweka wakfu mwezi wetu wa tatu. Tunatangaza Bwana ya kwamba tumeweka wakfu mwezi wetu huu wa kutembea na malaika. Tunaweka wakfu sadaka hizi kwenye malango yetu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba uzipokee sadaka zetu, tunaomba uzitakabari sadaka zetu, tunaomba uzitakase Bwana, sadaka zetu zikafike madhabahuni pako, zikafike Baba emani mwako katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba ukawaruhusu malaika zako wakatuhudumie, ukawaruhusu waje kwenye nyumba zetu, waje kwenye kazi zetu, waje kwenye familia zetu, waje kwenye miji yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi utatuma sadaka zako kwenye namba 0716052202, 0716052202.
Amen.
Na kama hujaokoka basi fuata sala hii. Sema Bwana Yesu, ninakupokea wewe moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea wewe moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Amen. Kwa kufanya hivyo, mtu wa Mungu, basi utakuwa umeokoka.
Amen.
Utatuma jina lako kwenye namba 0655 10 88 69. Lakini wewe ambaye unapitia changamoto zozote, basi pia utapiga simu kwenye hizo namba ili tuweze kukuombea zaidi. Namba 0655 10 88 69 au 0716 05 22 02, na Mungu ataweza kukubariki sana katika jina la Yesu. Amen.